Halafu Joyce Mutambala, Lomalisa Mutambala na Kibwana Shomari ambaye baadaye alikuja kuingia Kouassi Attohoula Yao. Maanake wanafanya wawe watano.
Ndio.
Halafu wakati huo viungo wao hapa wanarudi nyuma baadhi yao kuja kuongeza idadi pindi wanaposhambulia, maanake wanashonana.
Ndio.
Lakini pia huyu katika wale wawili mbele, mmoja ana drop kuja kuongeza kazi, kuongeza idadi ya wanavyozuia, kwa sababu mnapozuia lengo ni kuwahi nafasi na nyakati na time.
Ndio. Ndio. Hakika, hakika, hakika Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Kwa hiyo mnaposhambulia mkiwa wengi vya kutosha hivi, mnawapa wakati mgumu wapinzani kupata fursa ya kupiga mashuti kuelekea langoni mwenu. Sasa swali lako lile, kwa nini Yanga wamefanya hivyo?
Ndio.
Wamefanya hivyo, yawezekana sababu zikawa kadhaa. Moja, wameangalia Geita Gold jinsi wanavyocheza.
Ndio.
Wana watu hatari sana pale mbele. Unapoona Yusuf Mhilu, Tarik Seif Kiakala, Valentino Mashaka wana kasi sana.
Yusuf Mhilu.
Kwa hiyo waliona kana kwamba wao wasiingie kwa akili ya kushambulia moja kwa moja, kwa sababu hao wataabsorb mashambulizi comfortably, halafu washambulie kwa kushtukiza, itakuwa shughuli nzito. Kwa sababu kwa mfano huyu Valentino Mashaka, watazamaji wako kama wafahamu vizuri, wakati ligi ikisimama pale kupisha michuano ya AFCON, finali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast, Valentino Mashaka ndo alikuwa mchezaji wa tatu katika ligi kuu Tanzania bara kupiga mashuti kuelekea kwa wapinzani.
Ndio. Ndio.
Wakati huo namba moja alikuwa Stephane Aziz Ki, alishapiga mashuti 37, lakini wa pili alikuwa ni Mateo Anthony wa Mtibwa Sugar ambaye hivi sasa yupo JKT, alishapiga mashuti 20 na yeye alishapiga mashuti 23.
Ndio. Ndio.
Watatu alikuwa Valentino Mashaka wa Geita Gold, alishapiga mashuti 22. Kati yayo 13 amelenga lango, alafu alishafunga mabao 4 na assist 1. Sasa lakini ukiangalia na production za Mhilu, Tarik Seif Kiakala anajua pa kusimama.
Ndio, Yusuf Mhilu. Ndio. Ndio.
Yanga waliangalia wakaona usiwachukulie poa. La pili, mechi tu iliyopita wametoka kushinda ugenini 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Katika dakika ya 90 ongeza 6 za mwamuzi kufidia muda uliopotea wakati mechi inachezwa.
Ndio.
Wakashinda Geita Gold ugenini. Mechi ya nyuma yake walitoa sare. Sare ya ngapi? Ya 1-1 dhidi ya KMC.
Ya Kent. Ndio.
Kwa hiyo Gamondi aliangalia, lakini kingine inaonekana kabisa malengo ya mechi ilikuwa ni pointi 3. Sio malengo ya mechi ya mashabiki wa Yanga 5G.
5G. Ndio.
Kwa Yanga inaonekana leo hii malengo ni kupata pointi 3.
Ndio.
Kwa mabao, kwa idadi ipi ya mabao itajijua.
Ndio.
Matokeo yake ni nini? Kufanya hivi, jambo lingine ilikuwa ni kumislead, kupotosha wapinzani. Inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu kwamba Mwalimu Kitambi Dennis wa Geita Gold kwenye mipango kazi yao kuelekea mechi dhidi ya Yanga, kwa vyovyote walijipanga namna ya kucheza na Yanga ya 4-2-3-1, maana ndio mfumo wao, yani 4-2-3-1, ambao rasilimali watu wake uwanjani inatazamiwa kama mzima Peodoh Pacome Zouzoua atakuwepo, wapambane Mudathi Yaya basi awepo, wapambane na mabeki wawili wakati anaweza kama Mwamnyeto na Dickson Job, akiwa Gift anaweza kama Ibra Bacca na Dickson Job, umeshaona na kadhalika.
Ndio. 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 Mudathir Yahya Abbas. Ibrahim. Ndio. Ndio.
Lakini sasa wanajikuta Mwalimu Miguel Gamondi kama vile mtihani, mwanafunzi umejiandaa na maswali X na Y, halafu unakutana na maswali Q na P.
Ndio. Ndio. Unaweza ukagonga meza hizi.
Ndio, kwa sababu tarajii Geita Gold, timu ambayo leo hii baada ya mechi kuchezwa na kufungwa imebaki na pointi zake zile 21 ikiwa imecheza mechi 21.
Ndio.
Haikutarajiwa, iko ya tatu kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi. Haitarajiwi timu giant kama Yanga, timu ambayo ni mwana robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ambayo ni bingwa mara mbili mfululizo inatafuta ubingwa wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara, iwapangie kikosi cha 3-5-2.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama unataka kueleza, unaona mwisho wa siku possession ndio asilimia 61 39 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili zimekuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake Geita nao wakamiliki zaidi mpira. Lakini nini kilichotokea? Yanga wakaongeza idadi ya mashuti. Kumbuka kipindi cha kwanza wanamaliza Yanga walikuwa wamepiga mashuti 5, Geita Gold mashuti 4.
Ndio. Ndio.
Yanga katika matano mawili yamelenga lango, Geita Gold 0. Sawa.
Ndio.
Lakini baada ya mechi kumalizika, ripoti zilikuwaje? Yanga amepiga mashuti 11.
Ndio.
Sawa. Katika haya matano yamelenga lango, Geita Gold mashuti 6.
Ndio.
Katika hayo labda watazamaji wako wao wanaona vizuri, 0 yalolenga lango.
Ndio.
Umeshaona? Sasa hapa katika haya matano ndo kuna bao 1-0.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, pale ambapo walikuwa wanamiliki mpira ni nyakati ambazo Yanga waliamua kufanya tunaita game management.
Okay.
Walioingia kipindi cha pili hawakuwa direct sana. Kipindi cha kwanza Augustine Okrah, Stephane Aziz Ki wakipata mpira walikuwa direct, wanaenda, yani wanashambulia, passes nyingi kama timu zilikuwa zinaenda mbele.
Lakini katika kipindi cha pili walipoingia kina Peodoh Pacome Zouzoua, Mudathir Abbas, mbele walikuwa wanakwenda, lakini kwa mahesabu zaidi. Muda mwingi walikuwa wanapiga pasi nyingi kama unakumbuka. Pasi ambazo wakati mwingine sio za kwenda mbele, ni sideway passes. Ni kwa sababu gani? Tunasema ndio game management, kuhakikisha wabaki na huo ushindi, kwa sababu wanaogopa Geita Gold. Mechi zao mbili zilizopita mabao yao wanafunga dakika za nyongeza. Mechi ile waliotoa sare 1-1 na KMC, bao lao walifunga dakika 45 plus za kipindi cha kwanza.
Na KMC. Ndio.
Yaani ile muda mechi inataka kupulizwa filimbi mapumziko. Mechi iliyopita wameshinda bao 1-0 dhidi ya Dodoma, ni dakika 90 plus 6, kwa sababu wanategemea vibelenge vyao kama Mhilu, kina Offen Chikola, wote wana kasi hao, kina Geoffrey Julius.
Kina Yusuf Mhilu.
Sasa Yanga kulijua hilo na sisi tunataka pointi 3, hatutaki mbwembwe, tuna bao moja tayari, wakawa wanatulia zaidi, matokeo yake yakawa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga mashuti 11, matano on target. Maana yake hapa shooting accuracy, yani usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango ni 5 ya 11 zidisha mara 100 utakuta ni asilimia 45.454545 to infinity, around asilimia 45 ya shooting accuracy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kiwango cha juu mno.
Ndio.
Geita Gold mashuti 6, hakuna lilolenga lango.
Ndio.
Kama hujapata lilolenga lango, uwezekano wa kupata goli pia unakuwa mdogo. Na kwa nini hii? Ndo athari zile sasa za mpango kazi wa Mwalimu Miguel Gamondi wa dakika nyingi za kipindi cha kwanza, tuseme dakika zote za kipindi. Tunakumbuka vizuri kabla ya mechi ya leo dhidi ya Geita Gold, Yanga wakiwa wamecheza mechi 18, badala ya kuwa na pointi 54 zitokanazo na mechi 18, kwa sababu 18 kama umeshinda zote tunazidisha mara tatu utakuwa na pointi ngapi?
Ndio. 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 50.
54.
Ndio.
Yanga walikuwa na pointi ngapi? 49.
Ndio.
Kwa 49 ya 54 walikuwa nazo. Ni performance ya ukizidisha hapa mara 100 unakuta ni asilimia 90 plus.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini leo hii baada ya kushinda tena, maana yake sasa mechi ngapi? 19.
Ndio.
19 tulitarajia ina pointi ngapi? Pointi 57.
Ndio, hakika.
Sawa.
Hakika.
Lakini kushinda kwao maana yake sasa wana pointi, unachukua 49 unajumlisha na tatu za leo itakuwa na pointi ngapi? 52. 52 kati ya pointi 57 ni kiwango cha tishio sana, kwa sababu ukizidisha kwa 100 ili upate hii tunaita performance, yani kiwango cha ufanisi, utakuta hapa kama mtazamaji wako amefanya calculations vizuri kwenye kikokotozi chake atapata 91.2281, around asilimia 91.
Ndio. Ndio. 91.
Hiki ni kiwango cha juu mno cha ufanisi, kwa sababu
Ni big performance unajua.
yani ni cha juu mno. Sijui kama Yanga wenyewe wana uwezo ku maintain hiki kiwango mpaka mwisho wa ligi. Ni cha juu mno kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara tangu ibadilishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza iitwe ligi kuu kuanzia mwaka 97, hakuna timu imemaliza mechi zake za mwisho wa msimu ikawa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 91. Wanaoshikilia rekodi kwa kukumbusha tu ni Yanga yenyewe tena ya msimu uliopita, kwa sababu ligi imekamilika katika pointi 90 zitokanazo na mechi 30.
Ndio.
Yanga performance yao kwa kupata pointi 78 kati ya pointi 90 ukizidisha mara 100, performance yao ilikuwa msimu uliopita chini ya Nabi ni asilimia 86.666 to infinity, around asilimia 87 tunaweza kusema.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Au ukitaka kwa decimal 86.6.
Kwa hiyo rekodi yao wameivunja wao wenyewe Dar es Salaam Young Africans, lakini ligi bado haijamaliza.
Hatuwezi kusema wameivunja bado.
Hii ni marathon.
Yes. Yes. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kama wata maintain kiwango hiki kitakuwa ni cha juu mno, itavunja rekodi katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini hata sasa kwa performance hii ya asilimia 91 ya kiwango cha ufanisi, nenda katika ligi kuu za mataifa yote barani Afrika kwa mashirikisho wanachama ambayo yako 54, ligi zao zote, hapa namaanisha kwenye mashirikisho wanachama, sio mataifa, mashirikisho wanachama.
Ndio, ndio, ndio.
Manake ligi kuu ya Zanzibar PBZ, nenda ligi kuu ya Afrika Kusini, nenda ligi kuu ya Misri, Algeria, Afrika nzima mpaka visiwa vya Komoro, Djibouti, Somalia, hakuna timu ambayo kwenye ligi yake inaongoza, mimi nimefuatilia, ina performance ya asilimia 91, haipo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ni Yanga tu Afrika nzima. Hata ukienda Ulaya ligi kubwa kubwa zile, hakuna. Kwa hiyo ni kiwango cha juu sana. Swali ni kwamba wataweza kumaintain performance hii mpaka ligi kumalizika?
Mpaka ligi kumalizika.
Wakifanya hivyo itakuwa ni kitu kipya na cha ziada. Lakini kwa mpango huu wa Gamondi wa mechi kama leo, unaona kabisa kenda kimkakati apate pointi 3 bila kujali rasilimali watu walio nao uwanjani, wachezaji wepi. Hapa ndipo anapoingia Gamondi, kwa sababu tazama mabadiliko makubwa kwenye kikosi leo hii, bado anapata ushindi. Kwa hiyo Wakianza wengine mara 5G, mara anapata pointi 3, kageuka hivi anapata, ni wana wakati mzuri, ni juu ya wao wakiweza kumaintain kiwango hiki. Kwa hiyo kwa Geita Gold wajiongeze zaidi. Mwalimu Kitambi timu yake imekuwa ikifanya vizuri hivi karibuni. Leo amecheza vizuri kimsingi, kwa sababu mpango kazi yake ilikuwa ni kuzuia zaidi asiruhusu mabao, kuzuia, kucontrol damage, lakini wakati huo washambulie kwa kushtukiza.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya walikuta Gamondi ashashtuka mapema kuanzia dakika ya kwanza, kampiga chenga kwa sababu hakwenda na 4-2-3-1, karundika walinzi ambao wanamiliki mpira, utafikiri wao ni viungo.
Ndio.
Lomalisa Mutambala ni beki yule, beki yenyewe kama kiungo ananyumbulika.
Ndio. Ndio.
Sio?
Ikifika mguuni imenasa vizuri.
Yes, au kina Dickson Job, kina Gift Fred, kuna dakika alidribble mpira chupu chupu atenze bao Gift Fred. Kwa hiyo ni wana mwenendo mzuri, ni juu yao tu. Kama wanaendelea hivi, itakuwa ngumu kwa timu nyingine kuwatoa pale juu kufikia mwishoni mwa msimu na kutoa ubingwa. Dalili hizi ni za kutisha kwa Yanga kuelekea ubingwa, kwa sababu mpaka sasa, kwa mfano, timu pekee yenye uwezo wa kuvuka pointi walizozifikia Yanga msimu uliopita ni Yanga wenyewe, hamna timu nyingine. Sababu Yanga walimaliza msimu uliopita na pointi 78.
Ndio.
Hakuna timu nyingine inaweza kuzivuka pointi 78. Yanga ikishinda mechi zote zilizobaki, kwa sababu leo hii ni mechi ngapi? 19.
Ndio.
Bado mechi 11. Ina pointi ngapi? 52.
Na mbili.
Mechi 11 ikishinda zote ukijumlisha assumptions, yani mafikirio tu, inakuwa na pointi 85. Maana imevuka pointi 78 ilizomaliza yenyewe msimu uliopita. Simba je? Simba wakishinda mechi zote including mechi yao dhidi ya Yanga, wafunge Yanga, wamfunge nani, zote, uwezo wao kufikisha pointi utakuwa ni pointi 78.
Ndio.
Sawa na pointi walizofikia Yanga msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Azam wakishinda zote, uwezo wao ni kufikisha pointi 74. Haifikii hata pointi walizofikia Yanga msimu uliopita, isipokuwa watafikia pointi walizofikia Yanga msimu kabla msimu uliopita. Kwa Yanga maana yake kwa hii standard on set ni next level.
Ndio.
Ni next level kama msisitizo wata maintain, maana yake mechi zilizobaki bado nyingi, wasimalize maneno. Simba, Azam wanao uwezo wa kupindua meza kibabe, kwa sababu kuhakikisha mechi zao wanashinda zote, lakini wakati huo huo wakiombea dua Yanga wateleze, kwa sababu wao wakishinda zote, Yanga wakishinda zote bado inakuwa point 74, point 78, Yanga point 85. Of course wao wenyewe wanakutana, hesabu hiyo itakataa, kwa sababu anayeshinda yote anapunguza pointi nyingine.
Ndio, ndio, hakika.
Yanga akipigwa na Simba atimizi point 85, atatimiza pointi 82. Akipigwa na Azam unatoa 82 na baki 79.
70, 79.
Kwa akifungwa mbili, afungwe na Azam, afungwe na Simba, ashinde zilizobaki, bado afikiwi na timu yoyote. Nadhani tumeeleweka vizuri.
Ndio.
Lakini hesabu hizo ni mapema mno, ligi bado. Yes.
Marathon hii bwana.
Kabisa, bado.
Nimalizie Bwana Ramadhani Mbwaduke kwa kuuliza swali la kiufundi kabisa.
Yeah.
Leo ukiambiwa umpe man of the match utampa nani? Karata yako unaitupa wapi?
Kama man maana yake ni zaidi ya mmoja. Kama man of the match kwangu mimi mtihani, kwa sababu ilichezwa kimbinu sana, lakini aliyeamua matokeo ya mechi anastahili.
Ndio.
Hapa tunazungumzia Stefan Azizi Ki.
Mwamba kutoka Ouagadougou.
Ndolo. Yes, ndo alofunga bao pekee la mechi, basi unajikuta tu hamna namna. Vinginevyo mechi ilikuwa haitoi fursa kwa mchezaji mmoja kuexcel, kuonyesha mimi ana uwezo, kwa sababu ilikuwa inachezwa kimbinu sana sana.
Ndio, okay.
Yes, ndio maana unakuta hata kuna wakati hata huyo Aziz Ki na mwenzake Augustine Okrah waliokuwa chanzo cha matatizo ya Geita Gold walikuja kutolewa wote, wakaja wengine, kwa sababu ilichezwa kimbinu zaidi. Yes.
Bwana Ramadhani Mbwaduke kutokea hapa, mimi nahisi tukomee hapa na nikutakie siku njema.
Shukran jazilan. Basi mimi nakuaga.
Asante bwana.
Asante sana.
Huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke akitoa mathematics zilizotukuka kabisa. Mimi nikwambie tu ya kwamba endelea kufuatilia Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini leo tunaondoka hivi, hekima itakulinda, maarifa itakuongoza na busara itakutunza. Bye bye mpaka wakati mwingine.